Da, shwari mwanangu.
Oya, unajua nini mwanangu?
Poa sana.
Kuna kibinti fulani hivi cha skuli kinapenda kupita hapa kila leo hivi. Unakisoma mwanangu?
Ah, yule dem kama ustazati.
Eh, mwanangu, afu ndo mida yake.
Ah.
Sasa unasemaje wauni?
Eh.
Da, kweli umeota.
Au sio?
Umeota baba, ndio mishale yake hii.
Kweli leo lazima tumpate ama nini wanangu?
Bali ndio hiyo afu ajifanya analinga sana kimtamta.
Ah, kinoma mwanangu.
Sasa wewe ule unamuonaje unafikiri? Wewe ule demu unamuonaje?
Ah, yule umeme utoe wapi kitoto cha skuli afu bado kibichi kile mwanangu.
Tena ustazati inaonekana kimadrasa madrasa ile.
Vimo.
Kweli babu, mimi nakushangaa mshikaji mwanangu.
Miaka 30 wanangu, miaka 30 wanangu, miaka 30 wanangu, kukaa sasa hivi mpaka kuzeeka ujue sio poa.
Sikia nikwambie baharia, poa.
Oye, naambia wanangu, hii ndo demu, huyu ndo demu nakwambia. Poa, hizi mishe sio poa, sawa.
Kivipi sio poa?
Hizi mishe sio poa, najua kimpango gani? Mimi hapa mimi sitaki kuhusika mwanangu. Yaani ile kimpango, yani kama vipi mimi ni wakatae.
Mwanangu, ah.
Ah, bora utukataa wewe atupotezea muda.
Oya mwanangu we. Mwanangu we, tukatae tu mwanangu we.
Mimi sitaki kesi
Mwanangu we.
Ah, tukatae.
kabisa yani.
Tukatae tu mwanangu.
Poa, kama
Tukatae.
Oya sasa mwanangu we.
vipi fanyeni yenu tu wanangu.
Oya leo tumkosi mwanangu, fanya kweli sasa mwanangu au sio?
Atumkosi. Cheke mwanangu.
Yes, coming.
Shikamoo.
Marhaba, hujambo?
Sijambo. Mwalimu, nimepewa taarifa kwamba unaniita.
Ndio Sheila Mtangi.
Ndio mwalimu.
Sawa. Sheila, nimejaribu kupitia historia yako kidogo na naona kwamba ni msichana ambaye unajitahidi sana kwenye masomo.
Ndio. Ndio mwalimu.
Matroni ameniletea taarifa au vipimo vya wanafunzi wote. Nimeangalia vipimo vyako, inasemekana kwamba una mimba. Nashindwa kuelewa kwamba hizo tabia au ilikuwaje kuwaje mpaka, kwani usingekuwa mvumilivu?
Sio mimi.
Sio wewe, si ndio Sheila Mtangi?
Ndio mwalimu.
Sasa vipimo vinaonyesha kwamba wewe ni mjamzito.
Mimi nilibakwa.
Ulibakwa? Mbona hapa shuleni hatuna taarifa? Na kutokana na taratibu na kanuni za shule yetu, mwanafunzi akipata mimba angali yupo shuleni, hapo ndo utakuwa mwisho wa masomo yake.
Naomba unisaidie. Naomba unisaidie, mimi wazazi wangu walikufa. Naomba unisaidie, nakaa na babu yangu mimi. Sio mimi. Naomba unisaidie mwalimu.
Kwa hiyo utanisamehe Sheila. Bodi imeshakaa imepitisha sheria kwamba wewe sasa hivi inabidi uende nyumbani ukalee mimba hiyo.
Mwalimu, naomba unisaidie. Nisaidie tu kwa hili mwalimu.
Sina msaada wowote. Na hii hapa ndo barua yako. Utampelekea mzazi wako.
Mwalimu. Nisaidie.
Siwezi, nakwambia siwezi Sheila. Sheria ndio imeshapita hivyo na bodi imeshaamua.
Nisaidie.
Siwezi kaenda kinyume na bodi ya shule. Basi bwana.
Babu.
Eh, hii tabu kabisa.
Babu shule amenifukuza.
Umefukuzwa shule? Tatizo nini?
Alikuta mimi na mimba.
Sasa mimba umetoa wapi?
Alinibaka.
Nataka niwaambie na hizi NGO na nini wote mnaosikia, ndani ya utawala wangu Kama rais, hakuna mwenye mimba atakayerudi shuleni.
Eh?
Narudia, hakuna mtu mwenye mtoto katika elimu ile ya darasa la kwanza mpaka sekondari atakayerudi shuleni.